Fungua macho basi, mwambie afungue macho, maana ndio waliokuja naye. Sawa, unaitwa nani ndugu?
Naitwa Abdalla Nasoro.
Ha?
Abdalla Nasoro.
Mbona unatetemeka nini tena? Eh? Tulia basi. Unaitwa?
Naitwa Abdalla Nasoro.
Mbona unakuwa hivyo tena? Au ni nini? Kaka, nini kimetokea? Brother, nini kimekutokea?
Anasema aliwahi kuua watu 40. Sasa alipokusikia siku moja Ukombozi FM Radio unahubiri kwa habari ujiandae kabla hujaenda mbinguni. Ndugu huyu anasema hiyo sauti imemsumbua sana. Jana amekuja hapa na leo ameamua kujisalimisha. Anasema chumba chake kina madhabahu kubwa sana hapo Kisesa, chumba chake. Ameua watu 40.
Unamsingizia wewe. Wakati anaua ulikuwepo?
Maelezo yake anathibitisha nabii wa Mungu.
Wewe unafikiri kuua ni kitu rahisi?
Ndio maana ameamua aache mateso.
Okay. Sawa, wacha aseme mwenyewe. Sawa, unasemaje? Unaitwa?
Naitwa Abdalla Nasoro na
Abdalla Nasoro. Sawa. Eti ulikuwa mtu wa aina gani?
nimeanza uganga tangu mwaka 1990.
Umeanza
Nimeanza uganga tangu mwaka 1990.
uganga tangu mwaka 90.
Na
Uganga wako ulikuwa wa aina gani?
niko tabaka mbili.
Ulikuwa
Niko tabaka mbili.
uganga?
Tabaka aina mbili.
Aha, sawa, hapo nakusikia.
Ndio.
Tabaka la kwanza?
Tabaka la kwanza ni kwenye mizimu.
Ndio. Mizimu.
Na ndio
Uko wenu kuna mizimu. Kwa hiyo mizimu ilikuwa inafanyaje?
mizimu ilikuwa inanituma kwenda kuchimba dawa na kuja kuzitengeneza, kuziandaa.
Sasa mizimu hiyo ni mzimu wa babu wa bibi,
Na yuko upande wa mama.
mama.
Ndio.
Okay, sawa. Na tabaka la pili
Tabaka la pili nilikuwa natumia kitabu sana.
kitabu.
Ndio.
Sasa tuache ya mambo mengine. Sasa wewe ulikuwa na wateja, wateja walikuwa wanakuja.
Ni wengi, sio kidogo tu. Ni wengi tu.
Wanakufuata kabisa.
Ndio.
Unawapa madawa hayo.
Kwa sana.
Watu wa aina gani? Watu wa kawaida au hata watu wakubwa kabisa?
Watu aina mbalimbali. Na mpaka hapa na nauli za watu kusafiri.
Unasema?
Mpaka hapa na nauli za watu za kusafiri.
Una?
Na pesa za watu ambazo wameshatuma nauli mimi kuondoka.
Ili uende ukawatibu kule.
Na
Anasema kashatumiwa nauli ticket, yani aende akawatibu. Sasa tumeharibu dili lile sasa. Sasa hii mambo wanaosema kuua sijui ni nini sasa hiki? Maana huko mbele za Mungu hapa sasa hizi.
kuwa ni kwamba nakumbuka 2001 nikiwa Shinyanga niliweza kuletewa kazi ya kuua watu wawili.
Ndio. Ulilete
Nililetewa kazi ya kuua watu wawili.
kuua, aliletewa dili la kuua watu wawili. Kukili. Unajua maana kuua, kuua ni kukili. Sasa hao watu walikosa nini?
Hao watu mara kwamba walikuwa wanagombania maeneo.
Ardhi.
Na
Okay, mwanaume au mwanamke?
alikuwa ni mtu na mama yake.
Mtu na mama yake.
Ndio.
Kwa hiyo aliyekutuma kuwaua ni nani?
Alikuwa ni mjomba wake.
Mjomba.
Ndio.
Kwa hiyo awaue ili achukue yeye, amiliki, achukue ile ardhi.
Na
Ukafanikiwa?
sio kufanikiwa, niliweza.
Ha?
Niliweza acha kufanikiwa.
Sio tu kufanikiwa bali aliweza. Ulifanikiwaje sasa? Uliwezaje? Uliuaje?
Niliweza kutuma vipande ambavyo ni majini, vipande ambavyo aina ya majini.
Ulituma majini gani?
Majini ya shari.
Sha?
Majini ya shari.
Sha?
Majini ya shari.
Shari. Kuna majini ya shari.
Na nikayatuma yakaenda kumaliza.
Ukayatuma yakaua. Wakafakafaje yani? Walikufa wapi? Usiku, mchana au?
Tuliwatumia ugonjwa kupitia yule jini. Baadaye walipelekwa hospitali kama kuongezewa drip za maji au damu, ndio ikawa mauti yao.
Ndio. Wote wawili
Wote wawili kwa siku moja.
siku moja.
Ndio.
Umesikia? Hivi huyu mnapomuona anaposhuhudia, anashuhudia kitu cha ukweli au cha uongo?
Eti jamani, anashuhudia ukweli au uongo? Kwa sababu ni kama anaelezea vile ukweli, yani kama vile, yani kama kitu anakijua yani. Mimi nashangaaga sana ya mambo yani. Sawa. Kwa hiyo na wengine wachache wachache wengine waliowaua.
Wengine niliweza kwenda Kahama, nikakuta ni mtu na mke wake.
Ndio.
Mwanamke anataka kuchukua urithi wa nyumba, akaweza kunitumia nauli, tukaongea kwenye simu, akanitumia nauli na pesa yangu ipatayo 800,000. Nikaweza kufika Kahama nikateketeza.
Uka?
Nikateketeza mwanaume, mwanamke akamiliki nyumba.
Sijakuelewa. Yaani ulienda ulitumwa kumuua nani sasa pale?
Huyu mwanamke alikuwa ameolewa.
Mwanamke aliolewa.
Baada ya kuolewa mwanaume alikuwa na mali.
Okay.
Baada ya hapo mwanamke alizunguka akataka kummaliza mume wake.
Okay.
Kupita pita wakawa wamempa namba yangu mimi.
Oh, fyekelea mbali.
Akaweza kunitumia.
Sawa.
Nikamwambia mimi kunyanyuka kuja na gharama yangu iwe imetumwa kwenye simu.
Akurushie yani.
Tukaongea gharama ilikuwa kama milioni 1, akasema yeye ana 800,000. Akaweza kunitumia na nauli akiwa ametuma. Niliweza kufika, tukaenda makaburini.
Ukaenda makaburini.
Naam, kwenye kaburi la mtoto ambaye hajawahi
Kaburi la mtoto ambaye hajawahi kuona.
kuona. Na tukiwa
Kuona vipi? Yani alikuwa kipofu au alikufa kabla ya kuona?
yani mfano ni mtoto anazaliwa
Kabla hajafungua macho. Sawa. Kwa hiyo mkaenda kaburini pale.
tukawa tumeenda kwenye hilo kaburi tukiwa na kuku mwekundu
Ndio. Kuku mwekundu, jogoo au mtetea?
jogoo kabisa.
Jogoo. Sawa. Mkafanyaje?
Tukiwa tumenunua kitambaa aina cha sanda, ndio tukaweza kumfunika yule jogoo, tukamfukia chini akiwa mzima.
Sanda hiyo.
Yule mama nikampa ndani ya siku 3 mume wake atakuwa amekwenda.
Alimpa siku 3 tu mume wake atakuwa amekufa. Wanawake mna roho mbaya sana kumbe. Yaani mume wako umeolewa, ulienda kwa huyo mwanaume huna hata nini, hata sanduku. Umekuta mali ziko pale alafu namuua mume wako, alafu umiliki sasa. Msijikaushe, ndio wenyewe naongea na nyinyi. Siwaombi msamaha leo, nawaacha hivyo hivyo. Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya siku 3
Yule mwanaume akawa amekata kauli. Akawa amekata kauli.
akafa kabisa.
Ndio.
Wakamzika.
Akazikwa.
Kwa hiyo mwanamke akapata na akafurahi.
Akafurahi.
Wewe.
Na msibani nikaitwa nikaenda.
Hivi kuna uwezekano wa mtu kuuliwa kichawi kabisa yani? Yaani mtu kwa sababu huna nguvu ya Mungu, huna ulinzi wa Mungu, mtu tu mchawi tu anakukatisha tu maisha yako. Alafu aliyekuua naye anahudhuria kwenye nini? Kwenye msiba. Ndio maana wale wasioelewa maombi yetu hawaelewi, huenda wenzetu wanaishi mbinguni, sisi tunaishi duniani na dunia iko karibu na kuzimu. Lazima tufanye maombi makali sana. Sawa, na kesi nyingine ipo unaikumbuka, ambayo ni mbaya sana, labda unaikumbuka.
Kesi ni nyingi. Ni nyingi tu. Hapo Musoma kuna mtu alikuwa amefukuzwa kazi. Alikuwa ni engineer. Akaweza kunitafuta kipindi hicho nilikuwa maeneo ya Butiama. Akanitafuta, tukawa tumetengeneza.
Kaenda?
Tukawa tumeenda kumtengenezea. Mpaka dakika hii ninavyoongea yuko kazini.
Ame?
Yuko kazini naendelea na kazi.
Karudi kazini. Ase, mna msikiliza kama na nyie mnataka mtengenezewe. Sema fire.
Fire.
Sasa aliyetengeneza amekuja na sisi tumtengeneze. Unajua shetani waga anafanya vitu vyake Lakini sio vitu vya kudumu. Musa alirusha fimbo ikawa nyoka, si ndio? Na waganga wakaiga, si ndio? Ndivyo ilivyo sasa. Sawa. Sawa, la mwisho lipi sasa ambalo unataka uliseme?
La mwisho ni kwamba kuna kipindi nilikuwa nimeenda Moshi ya ndani ya wiki hizi hapa katikati.
Moshi. Wewe, Moshi kabisa.
Acha Moshi hapa tu.
Eh?
Hapo nasemea ni karibu.
Eh?
Moshi hapa ni karibu unaposemea wewe na unaposhangaa wewe.
Sasa Moshi si Wakristo ni wengi.
Mkristo na mizizi wapi na wapi?
Emrudia Mkristo?
Mkristo na mizizi wapi na wapi? Mbona wanatufuata hata usiku?
Eh?
Wanatufuata hata usiku.
Nani anawafuata?
Hawa Wakristo hao.
Mradi sio mimi. Huyu basi okay, usitaje sana mambo makubwa, wataokoka tu hata wao. Sawa, kwa hiyo unasema ulienda wapi?
Nilipata kwenda Moshi.
Moshi.
Na
Kufanyaje?
kuna mama mmoja alikuwa anauliwa watoto wake.
Ameuliwa watoto wake.
Na
Wangapi?
watoto kama wanne. Wote wa kiume, wakawa wamebakia wa kike wawili. Ndio akawa ameniita. Nikamwambia tuma nauli na pesa yangu niweze kufika. Akawa ametuma nauli na pesa yangu nikawa nimeenda. Kwenda nilichofika mimi nilimuuliza nataka tufanye nini? Yeye akasema kwamba hawa walionifanyia hiki kitendo na mimi naomba tuwalipishie. Nikamwambia hamna shaka. Yule mama nikamwambia nipatie 500,000. Akalia akasema na 200,000. Nikamwambia hapana, siwezi kufanya kazi hiyo kwa 200,000.
Sawa.
Akawa ameongeza zikafika 300,000. Nikamwambia kazi nitaifanya lakini 200,000 yangu nitaiomba. Basi nikaingia kwenye majukumu ya kazi.
Ukaingia kwenye?
Ndio
Sikilizeni basi, au nimwache aende. Ukaingia kwenye?
majukumu ya kazi.
Sawa.
Nimemaliza, nikaleta vifaa vyangu hapo tukaangalia. Na mimi nikamwambia sawa, unataka wafe kifo gani? Akaniambia naomba kifo kizuri, wagongwe na gari. Na mimi nilishika vitu vyangu nikaviweka mbele yangu, nikapiga ninavyojua, nikamwambia sitoki huku kabla ya hawa watu hawajafa. Nimekaa ndani ya siku 5, mtu wa kwanza akaenda.
Akafa wa kwanza.
Akafa wa kwanza, naye hakujua kama ni ndugu yake, akajikuta ni ndugu. Tukaenda hivyo, zikapita siku 3, mtu wa pili akafuata. Tukaendelea na kazi. Siku ya mwisho mtu mwingine alichukua kamba mwenyewe, kamba akaenda kununua kamba na akaenda kujitundika porini.
Akachukua kamba, Kaenda kujinyonga.
Na
Sawa, una lingine tena labda kabla tuja kuombea.
mengine ni kwamba mimi baada ya kuwa nimesikia kipindi chako,
Kipi hicho?
kuna kipindi ulikuwa unahutubia katikati hapa
Kwenye nini? Kwenye TV au kwenye radio?
kwenye redio, ila nilikikuta kinaishirizia,
Radio gani? Radio gani?
siwezi kuikumbuka,
Lakini ni radio.
na sauti ni hiyo hiyo inayoongea.
Sawa, Kwa hiyo nikaongea kitu gani?
Uliongea kwamba inatakiwa ufe umejiandaa,
Okay, ufe kabla ya kufa jiandae kwamba kuna mahali utaenda.
na ndio basi, kwa sababu nilikuta kipindi kinaishirizia kikawa kimeisha, Nikaingia kulala. Asubuhi ili kanisa nilikuwa silifahamu. Niliweza kuuliza watu lakini hawakunielekeza vizuri. Nikajaribu kutembea kwa mguu kwanza kutoka Kisesa mpaka Igoma. Nikafika Igoma nikauliza.
Mbona unafanya sana nini? Mbona ulikuwa mzima tu, nini tatizo? Eh? Ni nini? Eh?
Siwezi jua.
Unasema?
Siwezi jua.
Anasema hajui, yani yanayomtokea ni mambo ambayo haelewi, yani haelewi. Sawa, kwa hiyo ukaja hapa kanisani sasa.
Ndio nikaweza kuja siku ya kwanza. Nikaonana na watumishi wa Mungu. Nikawaeleza nahitaji kuonana na nabii mwenyewe.
Sawa sawa. Na umeniona.
Wakaniambia kuna utaratibu. Siku hiyo wakaomba hapa.
Sawa.
Baadaye
Aya, kwa ufupi sasa, nini ambacho unataka sasa?
kwa ufupi nahitaji kuachana na hii kazi.
Unataka?
Kuachana na hii kazi.
Unataka
Kuachana na hii kazi.
anataka aachane na hii kazi. Hii kazi, pesa zote ambazo uliokupata, uliokununua gari au kujenga nyumba.
Ndio maana kwenye kipindi uliweza ongea kitu kama hicho unachokiongea sasa hivi kikanigusa. Kwa nini nafanya kazi lakini hata gari sina?
I say. Yaani kazi yote kubwa hii aliyokuwa anaifanya hiyo, yani ya kuteketeza roho, hana hata gari jamani. Utumishi wenye kumtumikia shetani kuna hasara. Hata kama akupe milioni 100, 500, bilioni 500, zile utazifaidi. Tupote. Sawa, kwa unataka uachane hii kazi.
Ndio.
Sasa una vitu gani ambavyo unasema umekuja navyo labda ili tuviteketeze kabisa?
Kwanza sikuja na kitu chochote.
Ukuja na chochote leo?
Ndio.
Ehe.
Ila naweza sema kuna pete ambayo nilikuwa naitumia kwa sana. Baada ya kuwa kabla sijakusikia kwenye redio nilikuwa nimelala saa 8 usiku. Yaani kama vile ndoto ikaja kwamba kaonane na nabii Malisa.
Sawa. Hem, tumuombee sasa.
Baada ya hapo
Sawa. Sawa. Mnataka okay, tukuombee sasa. Najua una mambo mengi sana. Lakini tukuombee. Vile vitu sasa, vitu unasemaje kuhusu vitu ulivyo navyo?
niko tayari.
Kuvitoa.
Na
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu,
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
sikilizeni furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Nilipotea
Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
nilipotea,
Nilipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
akaja Yesu.
Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru.
Sikilize,
Sikilizeni furaha yangu.
oh, Kinywa chako, piga magoti. Piga magoti. The man is crying. The man is crying, cry, cry. Tears.
The man you see on the screen of your television, as you can see him, he's sitting down, and as you can hear him, he's crying, confessing of the killings that he's done to people, to different people. He's a witch doctor by profession, and he says that in his works, he's killed more than 40 people. And his killings were like anyone who would come to him with a problem, wanting to kill other people. He had the power to kill other people. He had the power to assassinate other people. But one day he heard about the word of Jesus through Ukombozi FM radio. We have a radio here in Mwanza. Hallelujah. He heard the man of God preaching that you have to prepare yourself before you die. There are some preparations you have to do. So that word touched him. And immediately, the next day he started following who was that person speaking. And he found himself here. And now, as you can see him on the altar, he's crying. He wants God to forgive him. He wants God to save him once again.
Put the finger. Show us.
Hallelujah.
Show exactly the man.
The man you see is the man right here. He's sitting down. As you can see him, the way he's folding his head, the way he's touching himself, it's like he's crying. I think you can see on the screen of your television the way he is behaving. He wants God to save him.
Okay. Yes.
As you can see him, he started manifesting.
So this is a man. And our God is a merciful God. Is a lovely God. Is a kind God. Say amen and you. Tumwombee rehema, maana anaomboleza sana. Baba, tunamwombea rehema zako ziwe juu yake, ukamsamehe uovu wote, futa dhambi zake zote, liandike jina lake kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu mkubali. Roho Mtakatifu chukua nafasi ndani yake. Bwana Yesu ingia ndani yake, damu yako ya thamani ikamtakase kuanzia leo, awe kiumbe kipya. Yale maroho, uganga ufe, majini yafe, uchawi ufe, kuanzia leo awe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa ukuu wako. Simama kwa miguu yako. Baba, tunapomwaga maji haya yawe moto, yawe moto, yawe moto. Rusha moto huko mbele. Endelea tena.
Fire! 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 Fire!
Kaka,
Fire! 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 Fire!
rusha, sema damu ya Yesu. Rusha damu ya Yesu chini, pepo vunjika. Nyie ni kina nani? Eti mko wangapi mnakaa? Mnakaa wapi? Mko wangapi? Kichwani, kifuani, tumboni. Rusha moto usoni. Moto! Tena! Tena! Moto! Hapa mbele rusha moto. Kufa! Kila goti litapigwa. Anguka chini. The name of Jesus Christ. Kufa.
Baba, namweka huru kuanzia leo. Toka kichwani. Huyu ana vitu vingi. Tutapeleka hii chumvi. Chukua hii chumvi. Muinue. Umeona bado ana mitambo ya kichawi bado anayo. Weka mic. Unataka nini? Unataka nini? Eti mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Unaona mapepo, simba, chui, nyoka, kila kitu. Rusha moto tena. Rusha tena moto. Rusha moto. Kufa! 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 Moto wa Yesu shuka. Moto. Anguka chini. Kwa jina la Yesu anguka chini.
Chini.
Nyosha mikono yako juu. Sema moto ulioshuka wakati wa Elia. Sema moto ulioshuka wakati wa Elia ushuke tena katika jina la Yesu. Unajua nini kinachotokea? Kwamba kuna roho zinatoka kifuani, kichwani, amekalia moto hapa, miguuni, kwenye kucha kuna vitu vinatoka.
Amen.
Nasema kuna vitu vinamwachia.
Amina, amina.
Mgongoni, chale zote, sema chale za kichawi kufa.